Kwa jina naitwa Tegemeo Dickson, niko katika jiji la Mwanza. Ni majiko ambayo yanatumia nishati ya umeme ambao ni umeme mdogo, umeme wa TANESCO au umeme wa sola au power bank, aidha betri la simu. Jiko langu hata ukiwa na betri la simu au power bank unaweza kulitumia jiko hili. Lakini jiko hili bado vile vile ukiwekea mkaa wa kawaida haliwaki mpaka uliwekee matofali ya kuchoma aidha kokoto, mawe yoyote yale, ili mradi tu wewe uwe na vichengachenga vya kuwashia. Ni jiko kwanza ambalo linawaka haraka. Kwanza hata matumizi yake ni madogo. Mfano ukiangalia chenga za mkaa, tuseme vumbi vumbi tu ile mkaa, ukiwa kwenye jiko haitumiki. Lakini kwenye jiko langu hili yale yaliyotupwa, mimi kwenye jiko langu ndio yanayotumika. Lakini ukinunua mkaa wa kawaida ukiweka kwenye jiko langu bado vile vile hautowaka, kwa sababu lengo la jiko hili ni kubana matumizi ya mkaa. Yaani ile budget ya kusema kwamba nanunua mkaa labda wa 2000 kwa siku, lakini jiko langu nanunua hata vumbi ya 500, unaweza kutumia hata siku 4. Kwa ndio urahisi wa majiko yangu. Lakini bado vile vile sio kwamba chenga utazijaza juu. Lazima kwanza ujaze mawe aidha matofali ya kuchoma. Ile chenga ni kwa niaba ya kuwashia tu juu ya jiko. Jiko hili unapokuwa unataka kulitumia lazima uwe na tofali la kuchoma aidha mawe au kokoto. Sasa tunakatakata tofali hili. Tukishamaliza kukatakata tofali hili tunavipanga kwenye jiko. Tunapanga kwenye jiko namna hii. Tukishapanga kwenye jiko namna hii, tunachukua viwashio vyovyote kama ni boksi au za vikunikuni, tunaweka juu ya matofali haya mnayoona kwenye jiko. Baada ya hapo utawasha kama jiko la awali, kama jiko mwanzo unavyowasha kwenye viwashio pale. Unachukua kibiriti, unawasha kijiti. Ukishawasha kijiti, unaviwasha vile vimakaratasi vile. Vikishawaka, kuna kwenye jiko kuna switch, unabonyeza switch. Sasa tukishabonyeza switch hapo kwenye jiko kama mnavyoiona kwenye switch kwenye jiko letu hili, unabonyeza switch hiyo. Ukishabonyeza switch hiyo unavyoiona hiyo, tunahamia upande wa pili, kuna kibati cha kuongeza moto au kupunguza moto. Lazima unakivuta. Ukishakivuta, kitakachofuata sasa unachukua vichengachenga vya mkaa unavimwagilia tu hapo juu ya matofali, unahakikisha matofali yamefunikwa na vichenga. Tunasubiri jiko letu hapa sasa liwake. Aha, mfano tukiangalia jiko letu tusifananishe kama majiko mengine tunayoyajua yanayokula umeme. Jiko letu hili ni jiko ambalo nilivyokuambia toka awali kwamba ni jiko ambalo linatumia umeme mdogo. Jiko langu linakula umeme ambao usiozidi voti 5. Voti 5, yani voti 5 mpaka voti 12. Ukiangalia sasa hiyo voltage ni voltage ambayo ni ndogo. Ndio maana nikazungumza jiko langu hili unavyoliona, hata ukiwa na beti za tochi zikiwa tatu, jiko langu bado vile vile utalitumia jiko langu hili. Beti za tochi zikiwa tatu utazitumia ndani ya siku 4 mpaka siku 5. Baada ya hapo hizo beti kama labda useme labda zimeisha, unaweza kununua beti zingine, au kama una umeme unaweza kuwa na beti labda hizo labda kwa niaba ya emergency, labda na umeme umekata, kwa sababu jiko langu hili hapa linatumia umeme. Kwenye umeme wa TANESCO siruhusu kwamba aidha nishauri kwamba uchukue waya za jiko hili uchomeke kwenye socket ya umeme, hapana, kwa sababu bado voltage ile bado ni kubwa sana, ambapo tayari awali mimi nimekuambia kwamba voltage inayotakiwa hapa ni volti 5. Kwa hiyo inakulazimu uwe na chaja ya simu, ambayo chaja hiyo ndio ile inayochaji simu yako wewe. Kwa hiyo ndio utakayotumia ile chaja, ile pin ya kuchomeka kwenye simu ili ichaji utaikata. Ukishaikata utanyofoa viwaya viwili mle ndani kwenye chaja ile, alafu utaviunganisha kwenye waya wa jiko. Baada ya hapo utachomea kwenye socket ya umeme. Kwa hiyo jiko langu hili hapo utalitumia unapokuwa unatumia kwenye umeme wa ndani ili jiko, na mwingine anaye chaji simu pale, matumizi yote mtakuwa mko sawa, kwa sababu jiko hili linatumia chaja ya simu na anayechaji simu tena anatumia chaja ya simu. Kwa hiyo wote voltage ni zile zile. Ndio maana nikasema hata ukiwa na betri ya simu jiko langu bado utalitumia. Hayo machenga yanaendelea kukaa tu hapo hapo, kwa sababu tayari ndio inayowasha hizi tofali ziendelee kuwaka. Kwa hiyo ndio kama viwashio hivyo. Tofali zipo aina mbili nazo zijua mimi. Kwa tofali la mchanga kuna tofali ambalo ni la udongo wa mfinyanzi. Tofali la udongo wa mfinyanzi ni gumu zaidi. Tofali la mchanga linawahi kupukuchika haraka. Kwa hiyo tofali la mchanga linaweza kukata miezi miwili mitatu vikawa vimeshapukuchika vikawa vi udongo. Lakini ikiwa ni la udongo wa mfinyanzi linadumu, linaweza kukata mwaka mzima. Aiza kokoto, kama kokoto zenyewe ndio ukitumia zenyewe kabisa ndio haziwezi kaisha tena. Makaa ya mawe sasa kwenye jiko langu hili bado utakuwa umejiingiza kwenye matumizi makubwa, kwa sababu makaa ya mawe yanauzwa na yanauzwa bei kweli kubwa. Sasa utaangalia maana tofali wa hili jiko lenyewe nakutaka upunguzie matumizi, sio kwamba likuongezee tena matumizi. Kwa hiyo makaa ya mawe sishauri. Ukiwa nayo unaweza kutumia, lakini ujue kwamba hapo utakuwa umejiongeza matumizi makubwa.
Yanakaa muda mrefu ndio na yanawaka kweli, lakini sasa yenyewe yanauzwa bei ghali. Ili jiko ni sana mtu nimwambie kwamba jiko langu hili hapa kanue mkaa wa kawaida ndio uweke humu. Kwa hiyo nitakuwa sija solve chochote. Unaona? Kwa hiyo hili jiko kwa kuwa hili jiko limetengeneza make iwe ni matumizi madogo, inatakiwa uchukue vile vinavyovimwaga wewe ndio utumie kwenye jiko hili. Mchanga haufai. Mchanga haufai, kinachofaa ni matofali ya kuchoma, na penye matofali ya kuchoma inahitajika vipande size kama ya kokoto. Ndio vinavyohitajika kwenye jiko langu hili. Majiko hayo unayoyaona nimeshauzia watu wengi kuanzia toka 2018. Sasa toka 2018 mpaka hivi bado naendelea, na ingekuwa ni biashara ambayo ilikuwa yani watu hawaijali, maana na mimi tayari ingekuwa nimeshaiacha kabisa, ila kuonekana kwamba wateja bado wanahitaji, ndio maana mpaka sasa hivi bado naendelea. Hapo ndo tunapoweza tukapunguza moto au kuongeza moto kwenye kibati hichi unachokiona hichi kinacho slide hichi. Watu wakitumia jiko hili watakuwa wameepuka matumizi mfano kama ya kutumia mikaa, mikaa ambayo nayo inauzwa bei ghali kweli kweli. Hata tukiingia kwenye upande wa umeme anakuwa amesolve sana, kwa sababu jiko hili unaweza kununua hata betri la tochi. Ukiangalia majiko mengine tunayajua yale ya umeme, beti za tochi haziwezi kawasha jiko, lakini mimi kwa jiko langu hili hata beti la simu au power bank utatumia kabisa. Beti la simu la Nokia ile kile kibeti kidogo bado jiko langu utatumia. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo ni ya source, ambayo ni source yake ni ndogo sana mno. Kwa hiyo unakuwa umekuwa pesa kabisa. Mfano kama mkaa wewe ukinunua 2000 unaweza kutumia ndani ya siku moja ukaisha, ila mimi nikinunua chenga za 2000 naweza kuzitumia ndani ya hata wiki moja nzima.
Okay, vipi kuhusu bei ya jiko hili?
Masuala ya bei ya jiko hili sio hoja. Nadhani jiko hili unapokuwa umelinunua 65,000 ni jiko ambalo linaweza kaendelea ndani ya miaka 5 mpaka miaka 6, ambayo 65 ni sana bei ya jiko, lakini bado vile vile ni sana bei ya gunia la mkaa. Gunia la mkaa utalinunua 60,000 au tuashumu hata 40,000, utatumia ndani ya mwezi mmoja litaisha. Utadaiwa mwezi ujao tena ununue tena gunia lingine, hivyo hivyo utaendelea tena kununua. Lakini unaponunua jiko awali ukaitoa tu 65,000, wewe tayari matumizi yako utakubadilishia matumizi ya kununua. Baada ya kununua gunia la mkaa, wewe utahamia kwenye ile vumbi inayomwagwa.